Sawa, mama mwenzetu alikufa, anaacha watoto na anaacha na bwana. Mie niko na mamlaka ya kumwambia seme ulale kwa amani. Dada, usiambiake mtu alikufa seme rest in peace. No. Wewe uko nani wewe utamwambia alale kwa amani? Wewe uko nani? Hata mama yako, baba yako. Utamwambia baba yangu ulale kwa amani. Wewe uko nani utamwambia alale kwa amani? Akiwa utakutana watu basi andika pale rest in peace. Ishakuwa ni kama kaseko. Mimi siwezi kuambia mtu rest in peace. No. Hata mtoto wangu siwezi mwambia alale kwa amani. Kwa maana najua apandacho mwanadamu atakivuna. Benye mtoto wangu alikuwa anafanya atavivuna. Bikuwa vizuri atavivuna, bikuwa vibaya atavivuna. Kwa maana mimi hata niandike rest in peace haiko nje tamuletea amani kwenye anaenda. Sikia kisi kitabu kinasema hapa. Sikia. Njoo mara mtoto wangu hapana kuna andika mtu anakufa rest in peace bakuone tu na wewe ulichangia kilio. Kamata $50 tia mu envelope bebia ule mwenye alifiwa wewe mfariji. Dada 50 hii uuze hata sukari. Unaikala kwa kilio unamsaidia $100. Tia $100 yako mule mu envelope mubebeye mwenye alifiwa. Dada sukari hii mama. Unamupoza, unamfariji, unatoka. Me ile kuandika rest in peace unamupa nini? Unamfariji na nini? Hapana kuna ambia watu rest in peace. Usiku unafanya vile. Usiku unafanya vile. Sikia batu benye batalala kwa amani. Wewe unamwambia alale kwa amani, wewe uko nani umwambia alale kwa amani? Kinywa yako, acha kupoteza pumuzi yako bure. Acha kuwapoteza hata miandiko yako. Bwana sikuone na wewe kumwatia. Bwana sikutie na wewe uko na makosa kukuambia mtu alale kwa amani. Alale kwa amani. Wewe unajua venye alikuwa anafanya wewe. Unajua matendo yake wewe. Unajua kama alikuwa anamtumikia Mungu wala kulikuwa anamtumikia Mungu. Wewe mwambie baba. Mwambie baba. Benye alipanda livune. Basi. Tu nikipanda mabaya, nitavuna mabaya. Nikipanda mazuri, nitavuna mazuri. Mwambie tu andika, mie ukikufa mimi nakuenda andika tu vuna benye ulipanda. Basi. Nasema mubaya, ukisema vile asili ya dunia aseme hey, anashimanga maiti. Anasema maiti, no sishimange maiti. Nasema avune benye alipanda. Sikia hapa kisi wanasema tunasoma kwa jina la Yesu Kristo kitabu cha Ufunuo. Fungula kitabu cha Ufunuo. Sikia Bwana.